Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja Television, moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye uzinduzi wa The Voice ni pamoja pia na Ambwene Mwasongwe ambaye amehudumu pia kwa wimbo kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya kazi?
Unajisikiaje kuhudhuria kwenye uzinduzi huu wa The Voice?
Ni jambo la baraka kwa sababu miaka 25 sisi waimbaji tunaelewa muziki wake. Kwa hiyo nimejisikia heshima sana, waimbaji wako wengi, marafiki wa The Voice wako wengi, lakini kunipa heshima na mimi kuungana nao nimejisikia vizuri sana. Naam.
Umesema wana miaka 25 na wewe unasema una miaka 17. Ina maana kama umewakuta, unaonaje utofauti wao wa huduma?
Yeah. Kila mwimbaji yuko tofauti kwa sababu na ndicho Mungu anachotaka kwamba kila mtu afanye kile ambacho ameitiwa. The Voice tangu wamekuwa The Voice wako hivyo na wataendelea kubaki hivyo kwamba ni The Voice. Na sisi wengine tutabaki hivyo na wataendelea kuja na wengine na wengine na wengine. Lakini jambo zuri ni kwamba tunafanya kazi moja, watu wanaokoka, wanapona, wanabarikiwa. Kwa ni jambo zuri na tunamshukuru Mungu.
Hujawahi waza kufanya nao kitu chochote hivi The Voice?
Nafikiri umeshaona kimoja wapo ni hicho tayari tumeshafanya.
Pale mbele, si ndio?
Tumefanya pamoja, lakini mara nyingi tunapokutana pia huwa tunafanyaga akapera na tunafanya hivyo. Kwa ni watu ambao tunashirikiana na tunaenda kwa namna hiyo. Naam.
Utoaji wako wa wimbo umekuwa ukikaa kwa muda fulani ndio unaangusha nyimbo, unakaa kwa muda fulani unaangusha wimbo. Ni kwa nini? Yaani unatoa wimbo kwa wakati wa tofauti tofauti, sio kama wenzetu wanaachia tu wimbo.
Hata chakula nyumbani, yani huwezi ukaleta kingine kabla kile kilichopo hakijaisha.
Ehe.
Kwa hiyo
Na kuisha kwake kupoje? Mpaka unasema kunaishi, yani mpaka kiishe.
kuisha, ukiona walaji bado wanaendelea kubugia, unajua bado kipo kinatakiwa kuendelee kuisha. Kikiisha basi kinaletwa kingine. Kwa hiyo ndio sababu kubwa.
Kwa hiyo unasema unataka usubiri wimbo uende kwa muda wake, then ukiisha ndio unatoa.
Naam. Yani unajua nyimbo huwa napenda kusema, ndio maana unahitaji kusikiliza mara zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu unachoweza kukisikia leo kesho usikisikie tena.
Ndio.
Yani ukakisikia kwa ukubwa zaidi wa vile ulivyokuwa unafanya. Kwa hiyo nazipa nafasi nyimbo ili watu waweze kwenda deep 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 na waendelee kupata kitu halisi ambacho kiko ndani ya nyimbo. Nyimbo nyingine unaweza ukasikiliza mara moja ukafikiri umeuelewa, kumbe hujauelewa. Nimewahi kukutana na mtu anakuja kuniambia baada ya miaka 4 anasema yani leo ndio nimeuelewa wimbo. Lakini alikuwa anaupenda na usikiliza kila siku. Kwa hiyo sasa hiyo ni kitu ambacho huwa napenda. Kwa hiyo wape muda watu, wache wabarikiwe. Ukifika nafasi nyingine Mungu amekuruhusu kuwapa kitu kingine unawapa.
Niliongea na Joel kidogo pale akasema inaweza ikatokea. Usishangae naye akaigiza akafanyaje. Na tunaona kwenye wenzetu wanaoimba Bongo Flava kuna movie fulani hivi inaitwa Uba, wanashiriki nje ya kuimba lakini wanaenda wanashiriki kama kuigiza. Ikitokea Ambwene umepewa script iwe kwenye Uba au movie yoyote, una uwezo wa kushiriki kuigiza?
Bahati nzuri sidhani kama naweza nikapewa.
Ikitokea
Lakini ikitokea basi nitaangalia kama nitaiweza. Yani sio swala naweza nikalijibu sasa hivi. Ngoja nikalitafakari.
kuigiza unaweza, lakini unaamini unaweza?
Unajua maisha ya kuigiza haya labda nifundishwe. Kwa sababu unajua kwa kazi tunazofanya tumezoea kufanya vitu halisi. Sasa kuigiza najua na inaweza ikawa ngumu, lakini tuombe Mungu.
Na ikitokea umeweza baada ya kufundishwa, kuna baadhi ya script utakataa, huwezi kuzicheza.
Sasa nacheza kitu gani? Kwa sababu mimi nikiigiza maana yake tutaigiza movie ya Kikristo. Lakini usitegemee nikaigize makorokoro mengine ya kupoteza zaidi watu, haiwezekani.
Nje hapo. Bwana ni Ambwene Mwasongwe ambaye nimepiga naye story. La mwisho la kushare na mashabiki wanaokutazama kupitia Masanja TV.
Tuzidi kuomba, tuko mwisho wa mwaka. Mungu atuvushe salama twende kwa mwaka mwingine, lakini kuna mambo mazuri yanakuja.
Vitu vinakuja.
Mara nyingi nimekuwa nikisema hivi, lakini tunasubiri wingu, kila kitu kiko tayari, tunasubiri tupate mpenyo. Tutakuja tutasema lini tunaachia vitu vingine.
Mtandao wa Instagram wanakupataje na YouTube?
Ni YouTube unaenda una subscribe Ambwene Obadia Mwasongwe. Kuna channel nyingi, lakini Ambwene Obadia Mwasongwe ndio ambayo iko official, inakuja kwangu direct. Lakini Instagram natumia Ambwene Mwasongwe underscore. Underscore ni kale ka alama ka sawa sawa, lakini kanakuwa kwa chini kidogo official. Lakini ukifungua Ambwene Mwasongwe utaiona tu. Lakini na page yangu pia Facebook inaenda kwa Ambwene Mwasongwe. Ukiandika tu Ambwene Mwasongwe page Na umenikumbusha vizuri pia, siku hizi kumekuwa na wahuni wengi. Naona kuna kwenye mtandao wa Facebook kuna grupu linaitwa Ambwene Mwasongwe Polls.
Oh.
Ni grupu lina post vitu vichafu vichafu vibaya. Lile grupu sio la kwangu. Kwa hiyo naomba hata walio join kwa kupitia Masanja TV waondoke kwenye hilo grupu.
Wapate ujumbe.
Na tunaendelea, nimesharipoti TCRA, nimesharipoti polisi, tunawatafuta waliofungua kwa sababu halitumiki vizuri na watu wasilifollow wakifikiri ni Ambwene. Ambwene kwenye Facebook unatumia Ambwene Mwasongwe page, na utaona tu kuna maneno ya Mungu, vitu kama hivyo, halina mambo ya ajabu ajabu.
Bwana, mimi kushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na Ambwene Mwasongwe. Usisahau kusubscribe, like na comment. Na nitaga Meshak nyuma kamera, Evans Job.
Masanja Television, we do gospel.